Kwa msikiti huu pamoja na waumini wote wa Rubaga, kulingana na somo lilolitoa kwamba twende tukahamasishe. Kwanza tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kulirudisha nyuma hili tukaweza kufanya kabla al-asri, kwa sababu tayari sisi tumeshajipanga. Tuna mkutano leo wa wadau, na kama ulivyozungumza kwamba wote wao wamesajiliwa na wote wamesajiliwa, na hapana shaka masuala yetu yote huwa tunakuwa na mawasiliano, na alhamdulillah kwa asilimia kubwa tumekuwa tunafanya kazi karibu sana na ofisi ya mtaa. Nafikiri taarifa zetu ziko huko. Kwa hiyo mimi ninamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ratiba yetu ya kikao chetu kwa ajili ya kuhamasishana haikuondoka, na Mwenyezi Mungu alijalia tukashauriana na wenzangu, tukaona kwamba tulinyamazie tu kwanza, kumbe Mwenyezi Mungu ana ibra yake. Ndio nafikiri sisi tutaendelea kuhamasishana, hususan kuja kupokea taarifa zao na kujiridhisha kwa michango walioitoa na kujua kazi zilizofanyika inshallah. Salamu alaykum.
Kuna mwingine? Labda mimi nimalizie sasa kusema kwa hatua hii tunashukuru, tumejiridhisha, na hata watu wakiambiwa kilichofanyika bila shaka wataridhia na watafurahi. Niombe tu, naamini hapa watendaji wakuu wote tupo. Jambo hili lililete hamasa kubwa. Ni vizuri viongozi, fikra zetu ni kuwalilia waumini wetu kheri ili tuweze kufaulu kwa pamoja. Kwa hiyo tusichoke sasa. Tumekushaonja nini? Asali.
Sasa tuchonge mzinga.
Tuchonge mzinga sasa ili tuendelee kuvuna zaidi na zaidi. Kupitia kikao hichi na kwa haya tuliojifunza kwa wenzetu ambao tumeshuhudia, na kama alivyosema mwenyekiti wa ujenzi Sheikh Juma hapo kwamba jambo hili wanaomba liendelee. Kuendelea kwa jambo hili kunahitaji watu. Kwa hiyo.